Angalia Ebeneza TV.
Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, unaenda kunisikiliza kwa wakati huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Spensioza Sebastian Ndamgoba, ni mwalimu wa huduma ya watoto. Niko Mbezi Beach na sifanyi huduma mahali pamoja tu, pengine katika kanisa ninaloabudu, ninafanya ndani ya kanisa ninaloabudu, hata nje pia ya kanisa ninaloabudu. Na mshukuru Mungu kwa kupata nafasi siku hii ya leo kuwepo mbele yenu kuwaletea talent ambayo Mungu amenipatia kama zawadi tangu nilipoitambua nikiwa na umri kama wa miaka 14 na mpaka sasa kwa umri mnavyoniona bado naendelea kuitumia talent yangu. Na siko peke yangu, niko na Mwalimu Andrea. Karibu uwasalimie.
Asante, asanteni sana. Asante mwalimu kwa nafasi hii. Asante ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji. Nashukuru kwa nafasi hii ya kuingia hapa mbele ya macho ya watu. Nataka kusema ya kwamba jina langu ninaitwa Mwalimu Andrew Meto. Nimekuwa mwalimu wa watoto sio ndani peke yake kwenye kanisa ambalo niko, hata mitaani pia na sehemu mbalimbali, watu walio tayari kupokea elimu ya kujifunza lugha mbalimbali za kigeni ambazo zinaweza kusaidia kwa namna nyingi, kibiashara, kiutalii, kihotuba, pia kimahubiri. Inakuwa faida kubwa kwa kuwafikia wengine wengi katika jamii. Na pia katika kufanya hivyo nimeweza kufahamiana na Mwalimu Spensioza pamoja na kufika hapa studio kuwatangazia umma kwamba ni mradi mzuri sana katika kanisa pia katika jamii. Ni mradi mzuri sana katika kanisa pia katika jamii, kupata elimu na kupata kuwafikia watu mbalimbali kwa kutumia lugha za kigeni. Kwa mfano mimi nimejifunza kwanza lugha ya Kireno, nimesoma zaidi mpaka chuo kikuu cha sehemu inaitwa Nampula. Nilianzia Tunduru huko Ruvuma. Baadaye nilipofika umri wa miaka kama 50 nikajifunza lugha ya Kispanish. Nimejifunza Spanish Nairobi, Kenya, na Kiingereza Nairobi, Kenya. Hapo nikagundua kwamba lugha ni kitu kizuri sana cha kuweza mtu kujipatia ajira, pia kuwafikia wengine kwa mawasiliano kwa wepesi. Na Kiswahili pia nawafundisha hata wageni kutoka nje wanaokuja kuhitaji kuendeleza huduma zao za kijamii pia za kimahubiri, kwa sababu mimi ni mwalimu wa Injili, yani neno la Mungu, pia ni mwalimu wa lugha za kigeni kwa mawasiliano rahisi. Asanteni sana.
Unaangalia Ebeneza TV.
Asante mwalimu mwenzangu Andrew. Lakini pia hatukuja peke yetu, tumekuja na watoto ambapo nilianza huduma sasa imefika miezi 3 katika kanisa la huyu mchungaji Andrew ambalo alikuwa hana mwalimu kabisa, na alikuwa anatamani kwamba watoto ni lini nao wataweza kupata mwalimu wa kuweza kuwafikishia neno la Mungu kwa urahisi. Kwa hiyo nilipokutana naye nikaweza kumweleza huduma ninavyoweza kuifanya ya watoto kwa kutumia hiyo talent ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Alinikaribisha kanisani kwake. Kwa hiyo ndani ya miezi 3 tumeweza pia kuona ni vitu gani ambavyo Mungu ameviweka ndani ya hawa watoto. Kwa kweli watoto wana vitu vikubwa sana endapo wanapata mtu wa kuwainua, kuwafundisha, kuwaelekeza. Kwa hiyo leo nimeandaa somo fupi, mtatuia radhi japo ni somo la Christmas, lakini nimeona pia watoto wao wanapenda vitu ambavyo vinawaburudisha. Kwa hiyo nimeandaa somo la Yona, ambalo tutaenda kujifunza mambo mawili: hasara ya kutotii na faida ya kutii. Kwa hiyo watoto wetu mtaona jinsi tunavyofundisha, watakuwa makini na sababu gani zinapelekea wawe makini. Labda hapa, ndugu mtangazaji, ningeomba niongelee kitu kidogo katika uzoefu ambao nimekuwa nao katika hii huduma ya kutumia talent ambayo Mungu amenipa. Nimeona pia kuna shida kwetu sisi ambao tayari tuna hizi talent, namna ya kufikisha ujumbe kwa watoto, hasa tunapokuwa makanisani, mashuleni, kwenye makongamano, semina. Yaani tunaona ni shida, lakini tukitumia talenti zetu vizuri, tukatamani kwa kila namna hata kutoa mali zetu tulizo nazo, kutumia hata ujuzi, tutaweza kwa kweli kuwafikishia watoto wetu ujumbe jinsi inavyotakikana. Kabla sijafundisha, labda nitapenda nitoe mfano tu kama mwalimu, maana mwalimu yote yule huwa anapenda afundishe kwa mifano. Mfano, mtoto tunapopenda labda kumfundisha kwa habari ya Mungu ni mkubwa, Mungu muumbaji, Mungu aliumba mbingu. Lakini sasa tunaweza tukawa tunazungumza na mtoto, tuko ndani ya jengo, unamwambia Mungu aliumba mbingu. Unajitahidi mwalimu kuonyesha mbingu jinsi ilivyo kubwa, lakini mtoto wa miaka 2, 3, 4 mpaka hapa kufikia 5 hawezi kujua mbingu ikoje. Kwa hiyo nikagundua kumbe kama mwalimu ukishatambua talent yako ambayo Mungu amekupa, pia ukapenda uitumie na kuifikisha kwa uaminifu, pasipo kujali muda, pasipo kujali mali zako, yani ukajitoa kwa moyo kwamba hii kazi Mungu amenipa na ipo siku nitadaiwa hii kazi niliyopewa na Mungu kama kipaji ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Utajitahidi kwa kila namna kuandaa vitendea kazi. Nimefanikiwa kufika kwenye makanisa mbalimbali ambayo hata ni makubwa, yana watu hata 1000, mengine watu 300, 400. Unaweza kukuta walimu ni wengi wanafika hata 20. Lakini ukiangalia namna jinsi wanavyowafikishia ujumbe wale watoto wetu, unakuta katika asilimia watoto 100 unaweza ukakuta tu pasenti 15 ndo wanapokea ule ujumbe. Hawa wengine wote 85 wanaondoka, pengine bado hawajaelewa kabisa. Sasa basi tufanyeje hizi talenti zetu ambazo Mungu ametupa? Mimi leo nitasimamia kama mwalimu wa watoto. Nimeona pia kuna umuhimu wa kujiandaa sisi kama walimu wa watoto kabla hatujafikisha ujumbe, kuwa na maandalizi ya kutosha. Soma somo mara kwa mara, angalia ni vitu gani unaweza ukaandaa kama mwalimu, angalia ni watoto gani unaoenda kuwafikishia huo ujumbe na kufanyia vitendo wewe mwenyewe kama mwalimu kabla hujaufikisha unapopeleka kwa walengwa. Kwa sababu mtoto kama mtoto hajifunzi kama mtu mzima. Kama mchungaji anavyoweza kusimama akasema haleluya, Bwana Yesu asifiwe, Mungu aliumba mbingu, Mungu akaumba nchi, akaumba Adamu na Hawa, watu tukaitika haleluya, amina, pigani makofi. Kwa wakubwa inakuja, lakini kwa watoto inatakiwa tuwaonyeshe nini? Vitendo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, nitaomba kwa nafasi hii nitakapoenda kuwakaribisha watoto ambao niko nao ndani ya miezi 3, utaweza kuona wanapojifunza kwa vitendo ni kitu gani ambacho wanaweza wakajifunza zaidi kuliko tunapowafundisha kama simulizi pasipo kuwaonyesha vielelezo. Na pia kuna watoto wengine kweli unakuta katika kufundisha hata kanisani, kwa sababu wengine wako shule za English medium, Kiswahili kinawapa shida. Wengine sasa hivi familia zinatumia utandawazi, watoto wanatamani wazazi, yani twende na teknolojia jinsi ilivyo. Sasa hivi kuna lugha ya Kispanyola, unakuta mtoto mwingine anajua lugha zote tatu, lakini kipaumbele mwingine anajua Kispanyola zaidi au mwingine anajua Kiingereza zaidi. Kwa hiyo mwalimu kitumia lugha moja, unakuta mtoto pia ujumbe haufiki vizuri. Asante, mko tayari kunisikiliza na kunitazama. Ndugu watazamaji, tunamshukuru Mungu pia kwa kupata nafasi siku ya leo. Tupo na watoto wetu, tutaenda kuonyesha jinsi ambavyo tunawafundisha watoto wetu kwa kutumia vielelezo. Bwana Yesu asifiwe watoto. Habari za nyumbani. Haya, tunaendelea na somo letu kama tulilokuwa nalo wiki iliyopita.
Wangapi wanakumbuka tuliishia wapi katika somo letu kwa habari ya hasara ya utii na faida za utii? Anayekumbuka nyoshe mkono. Ehe, karibu mtoto mzuri tuambie.
Tuliishia juu ya hasara za utii.
Hasara
Utii.
Kutokutii.
kutokutii.
Hasara za kutokutii.
Ehe. Mwingine, jambo la pili tulilojifunza katika hilo somo.
Ya kumtii Mungu.
Vizuri, hebu tuwapongeze. Sasa basi, nani anaweza akatupa mfano wa hasara ya kutotii ikoje? Hasara sio faida. Ehe, vizuri mtoto mzuri Abigail.
Unaweza ukawa shuleni mtu anakuomba peni unamkatalia, alafu ukamjibu au neno baya. Ukishamjibu lile neno, anaweza akaenda kumwambia mwalimu. Akishamwambia mwalimu, wewe utachukuliwa adhabu au utapigwa na fimbo.
Haya, mmemsikiliza vizuri? Hiyo ni hasara au ni faida?
Hapana.
Ni hasara. Tumeona hasara ya kufanyaje hapa? Matokeo yake inakuwaje?
Utapata adhabu.
Utachapwa. Je, kuchapwa ni kuzuri?
Hapana.
Je, kama ungekuwa umempatia mwenzio penseli, ingetokea mpaka umjibu mwenzio vibaya, toka huko sikupi? Si ungekuwa umempa ile peni au penseli, mwenzio angekujibu asante.
Hapana.
Lakini sasa kwa sababu kutaka kwanza ile utii, kumsikiliza, tayari uko umeshatoa neno ambalo ni nini? Ni baya. Matokeo yake na mwenzio kakasirika, akaenda kusema kwa nani? Kwa mwalimu. Ana kanitukana. Mwalimu akasema haya, muite hapa. Tayari ukaziba ukachapwa nini? Fimbo. Kwa hiyo tunaona ni hasara ya kutofanya nini? Ya kutotii. Tusifanye hivyo watoto wazuri. Kuna mwingine anaweza akatuonyesha mfano sasa wa faida ya kutii? Wewe umejibu. Mwingine nani hajajibu kabisa? Nani? Wewe hapo.
Faida za kutii ni kwamba kama upo shuleni ukampatia mwenzako ile peni, ni kwamba siku na kama yeye hana atakuazimisha na wewe pia, na kama kuna mtihani utafaulu.
Haya, vizuri. Tumpigie makofi. Yaani pia ametoa ule huo mfano wa nini? Wa peni. Akasema lakini kitu kingine kitakachofuatia utafaulu nini? Mtihani. Kwa nini pengine inaweza ikawa hivyo? Wakati mwingine huwa tunaambiwa leo kuna interview. Wakati mwingine walimu hatusemi interview inahusu nini, sawa? Tunaweza kuambia hawa watoto wote njooni hapa, mnakuja mnakaa. Haya, kaeni hivyo hivyo. Huyu mwingine anaanza, wewe, wewe, sogea huko. Sisogei, sitoki hapa, sitoki. Tayari sisi walimu tumeshaona huyu mtoto hana ni nidhamu. Kwa hiyo hajafanya nini? Hajatii. Lakini angesogea tayari ameshafaulu nini? Huo mtihani. Pigeni makofi, amejibu vizuri. Wote mmejibu vizuri. Sasa tutarudi kuangalia kwa kupitia picha yetu, sawa eh? Haya.
Unaangalia Ebeneza TV.
Lakini pia tulijifunza maandiko. Maandiko yalikuwa yanatoka katika kitabu gani? Nani anaweza akakumbuka?
Tulijifunza mstari wa Yona sura ya kwanza mstari wa 10 na Yona sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili.
Ehe, vizuri. Umejaribu. Nani anaweza akamsaidia mwenzetu kutukumbusha maandiko ya somo vizuri?
Tulijifunza Yona sura ya kwanza mstari wa 8 na Yona sura ya pili mstari wa 10.
Vizuri, tumpigie makofi. Amina. Mungu awabariki sana watoto wazuri. Sasa tutaenda tena kujikumbushia nini? Picha yetu. Hebu wote tuangalie hapa.
Mimi naona hii picha, nani anakumbuka? Huyu ni nani watoto? Hebu njoo tuonyeshe Yona, maana mimi naona Yona yuko wapi hapa? Kwa kuonyesha kwa kule kabisa, Yona yuko wapi? Eti wote huyu ni Yona jamani?
Ndio.
Vizuri, mpigeni makofi. Haya, tuliposoma katika neno la Mungu kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa 8, tuliona habari ya kwamba yule samaki akamtapika nani? Yule samaki akamtapika nani?
Yona.
Yona. Baada ya Yona kuwa ametumwa kwenda Ninawi, akawa amekataa kuitii sauti ya Mungu, ilipelekea Yona akawa ametupwa kwenye bahari, si ndio? Lakini tuliona pia kwa sababu Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma, akawa amemwandalia Yona samaki mkubwa. Hatimaye Yona akawa ameingia ndani ya tumbo la nani? La samaki. Kwa muda wa siku ngapi watoto? Wote kwa pamoja siku ngapi?
Tatu.
Siku ngapi?
Tatu.
Siku tatu. Yona alikuwa nje ya tumbo la samaki au ndani ya tumbo la samaki?
Ndani ya tumbo la samaki.
Vizuri. Lakini tuliposoma hapa tukaona yule samaki akawa amemtapika nani?
Yona.
Hebu muoneni Yona sasa. Samaki yuko wapi hapo watoto?
Huyo hapo.
Mnamuona kweli samaki?
Ndio.
Anameza Yona au anamtapika? Neno limesema hivi, samaki akamtapika nani?
Yona pwani.
Hebu wote tutapike kwa nguvu, tutapika kwa nguvu. Hapo umemeza.
Nimetapika.
Je, ukitapika kitu kinarudi tumboni, kinatoka nje ya tumbo?
Kinatoka.
Kinatoka nje.
Kwa hiyo hapa Yona alitoka nje ya tumbo au aliingia ndani ya tumbo?
Alitoka.
Kwa hiyo hapa Yona hakuwa anamezwa, alitoka nje ya nini? Ya tumbo. Sawa eh? Unamwona Yona hapa, Yona amefanyaje? Ametapikwa.
Ametapikwa. Mbona kwenye Biblia amesema nchi kavu, afu hapo ni bahari?
Pale alipokuwa amemezwa alikuja kutapikwa,
Mbona hapo ni bahari?
akawa anaenda nchi kavu.
Alitapikwa nchi kavu kabisa.
Ehe, vizuri, tumpigie hivi makofi. Anatukumbusha kwamba Yona pia alitapikwa nchi kavu, kama pia neno la Mungu linavyotuambia kwamba yule samaki akamtapika wapi? Nchi kavu, pwani.
Kavu pwani.
Vizuri. Sasa kwa ajili ya muda wetu tutaenda pia kuangalia ile picha ya nani? Ya Yona, kwa kutumia akili zetu sisi wenyewe. Tutapaka nini? Rangi.
Rangi.
Mnapenda kupaka rangi?
Ndio.
Haya.
Unaangalia Ebeneza TV.
Haya, karatasi yoyote. Haya, nani mwingine karatasi yake ilikuwa wapi? Wewe ilikuwa kwako hii hapa. Nani hajapata karatasi? Vizuri. Chagua rangi yote unayoipenda, alafu endelea kupaka rangi yako vizuri. Ndugu mtazamaji, tumejifunza somo la faida na hasara ya kutotii. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema ya kwamba watoto kama watoto wanajifunza kwa kuona. Wakijifunza kwa kuona na kwa kutenda inawasaidia zaidi hata kuelewa walichojifunza. Kwa hiyo hapa, ndugu mtazamaji, utaona watoto wengine umri unaenda miaka 13, wengine wako chini ya miaka kama 4 wanakaribia, wengine wana miaka 6 hivi au 7 na kuendelea. Lakini utaona jinsi wanavyofurahia, wanavyopaka, yani wanajiona kwamba wanafanya kitu ambacho ni cha muhimu kwao katika kuwapa watoto uhuru wa kutumia nao talenti zao. Mfano, baada ya kumaliza kupaka rangi, mimi kama mwalimu huwa napitia picha ya mtoto mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo nikipitia ninaweza kugundua kwamba huyu mtoto kwa upakaji rangi ina maana ndiyo talenti yake ya kupaka rangi ilivyo.
Lakini utakuta mwingine anakuwa muoga, mwingine anapaka hii inaenda kushoto, hii kulia. Simvunji moyo, namtia moyo kwa sababu naye uwezo wake ndivyo hivyo, na ninaendelea kumsaidia naye afikie pale ambako ataweza kufikia. Lakini ndugu mtazamaji, naamini unaelewa hiki ninachokizungumza, ya kwamba watoto wanavyo vitu ndani yao. Utakuta kuna mwingine anafanya yani bora zaidi kuliko hawa wengine. Kwa hiyo mimi nachukulia kwamba hiyo ndo talent ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Na pia wakati mwingine baada ya somo huwa ninatoa kama dakika 10. Namwambia mwanafunzi mmoja baada ya mwingine kwamba achore kitu chochote kile anachojisikia kukichora. Mfano kwa habari hii ya somo la Yona, nilipokuwa nimelifundisha huko nyuma, nilipotoa uhuru kwa mwanafunzi mmoja baada ya mwingine, mmoja wapo alipenda kumchora Yona anakimbia, akamchora vizuri, yani utafikiri ni Yona mwenyewe. Na mwingine akawa amemchora nyangumi mkubwa. Hizo picha nilikuwa natamani nije nazo, lakini bahati mbaya nimesahau kuja nazo, labda wakati mwingine. Kwa hiyo ilizidi kunipa hamasa kwamba hatuishii tu watoto kuwafundisha neno la Mungu, pia watoto tukuze talenti zao walizo nazo. Ndugu mtazamaji, naamini kwa kuangalia hawa watoto kwanza inavuta usikivu. Mfano, tunapokuwa makanisani, unaweza kukuta mwalimu huyo huyo, wewe ni mwimbaji. Mwalimu huyo huyo unatakiwa ukusanye matoleo. Mwalimu huyo huyo unatakiwa ukaribishe wageni, kwa sababu makanisa mengine yanakuwa bado ndo yanaanza. Sasa basi ufanyeje ili kazi zote ziende sawa na hao watoto tusiwapunje? Ukitumia vitu kama hivi tunavyovitumia, wakati unaenda kupokea wageni, tayari andaa picha aina yote ile itakayofurahisha mtoto na kumfundisha kitu. Andaa rangi, andaa mazingira, mwambie mtoto nenda kakae sehemu fulani, waweke wale watoto wakati wote tayari umeshaimba nao wimbo, umeshacheza nao, alafu wape kazi ya kufanya. Utaona watoto yani wanaendelea kuwa sikivu, wanaendelea kuwa watulivu na kila kitu kitaenda sawa. Nimeona huu mfano halisi nilipoenda sehemu kuanza huduma kwa mwalimu mwenzangu Andrea, yeye pia ni mchungaji.
Amina.
Lakini kitu cha kwanza huwa anapenda kufika sehemu na kwenda kusoma nini? Mazingira. Nilienda siku ya kwanza nikakaribishwa, nikasalimia, nikaangalia watoto jinsi walivyo, nikajenga urafiki. Ukiangalia kanisa lile kweli ni changa kabisa, ndo linaanza. Sasa wanategemea mimi mwalimu ambaye tena najitolea, naenda kuwapelekea huduma kwanza ya kuwaandalia mwalimu wao na mwalimu wao wenyewe kama kanisa, kwa sababu mimi nitaenda kama mwalimu ambaye tayari nimeshatambua talent yangu ambayo ninayo, lakini sitaendelea pale kudumu. Natamani nifike na kwingine na kwingine na kwingine, hata mikoani. Sasa basi na mimi nikaona hapana, nikisema kwamba nitakuwa naenda kufanya na kutoka, nikaona ninapoenda kwa mali zangu, kwa nguvu zangu na kwa kile Mungu alichonibariki nacho, nitakitumia kwa pale ambako naona mazingira yana uhitaji huo. Kwa hiyo miongoni mwa hao watoto hapa mnaowaona ni watoto ambao nimekuwa nao kwa muda wa miezi 3. Lakini yupo mtoto ambaye ni mmojawapo ana kipaji cha kuchora, ana kipaji cha kupaka rangi. Lakini pia ndani ya hiyo miezi 3 nikagundua kuna watoto ambao wanaweza kusimama kama walimu wakatoa ushauri kwa kufundisha neno la Mungu. Na pia ukiwasikiliza kwa makini, hata kama hawajaweza sana kufikisha ujumbe, lakini unaona alikuwa anaanzia wapi na anaenda wapi. Kwa hiyo mimi ni matumaini yangu makubwa kwamba kwa kupitia hivi vitu tunavyovifanya sisi kama walimu ambao tumeamua kujitolea kwa mali zetu, kwa muda wetu na kwa kutokuwa wachoyo kwa ile talent ambayo Mungu ametupa hata kufikia makanisa mengine. Kwa kweli ndugu mtazamaji, nikuondoe wasiwasi. Unaweza ukasema kweli mwalimu unaongea, naona watoto wanachora, rangi zitakuwaje, karatasi zinapatikana wapi? Yaani usiwe na hofu kabisa. Tunakukaribisha Ebeneza TV kwa wakati wako, kwa muda wako, baada ya kukupatia namba zetu ambavyo unaweza ukatupata kwa mawasiliano ya kupitia Ebeneza TV, ukazungumza, ukajieleza uko wapi, sisi tuna uwezo wa kukufikia hapo na kukuletea hiki kitu tunachokifanya mitaani. Hapa tunapozungumza tayari tumeshafika mpaka Kibaha. Kibaha kule pia tumekutana na mwalimu mwenzetu ambao pia naye ana shauku na kiu ya kuwafundisha watoto zaidi ya lugha moja. Tukakuta na sisi hao walimu ambao tayari tumeshajianza kujitolea, tunatamani hicho kitu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watoto wa Kibaha wanajua lugha zaidi ya moja. Kwa hiyo labda nafasi hii nitumie kwa njia ya salamu.
Nisalimie kwa Kiswahili, mtoto mwingine asalimie kwa Kiingereza, na pia mwalimu mwenzangu Andrea asalimie kwa lugha yoyote ambayo atapenda, maana yeye anajua lugha zaidi hata ya 5. Kwa hiyo naomba pia ndugu mtazamaji tutumie fursa hii, nitamuita mtoto mmoja wapo ambaye atapenda kutumia lugha ya Kiingereza, japo wote wanajitahidi kuongea Kiingereza kwa kutumia njia tu ya salamu. Karibu ndugu mtazamaji, pia uendelee kutuangalia.